Wewe mimi siongei ujinga ujinga nyie, mimi nataabika kwenye real life. Naishi kwenye real life. Alafu sihitaji mtu anisaidie, ila wapo watu wanaonisaidia without kupiga kelele, without kujielezea. Wapo my brothers Marekani, Uingereza, Sweden, wapi wapi, wapi, Dubai, people help me. Wallahi, la sivyo nisingeweza hata kuvaa shati na jeans like this. Ningekuja hapa uchi man. Au vipi bana? Like there's people help me. Umeelewa sijui? That's love. Sio si msanii fulani, msanii fulani, uongo huo. Sijui Diamond alimpeleka Chidi soba, kwa hiyo Chidi hapo no, hajawahi kunipeleka soba mimi Diamond. Never. Hajawahi kunipeleka soba mimi Diamond. Babu Tale alipeleka soba nikatoroka. Babu Tale wakati alipeleka mimi soba, Kina kwenye ile video tunaenda soba, then Babu Tale Balozi de Soka piga simu kwamba we support you Chidi. Then after that Diamond anaanza kusafiri kwenda nchi za nje. Babu Tale ataenda nchi za nje au atakaa Chidi Benz? Eh? Ndo Diamond anaanza kusafiri safiri na Babu Tale yuko pale. Babu Tale ataenda nchi za nje au atabaki na Chidi Benz? Alikuwa anasafiri. Right? Mimi niko nalala kwa nani yule, nimemsahau nani ndugu yake yule Kibonge yule DJ. Na acha Abdul Bonge marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu. RIP. Nani mkomba nani nimesahau. Ndio niko nalala kwake ghetto kwenye kochi sebuleni. Asubuhi navaa niende dukani naenda kwenye interview. Nikirudi nalala kwenye kochi. Nikichelewa kuingia namkuta jamaa labda yuko na demu wake, inabidi nisubirie nje maskani pale Tip Top. Nipige story na watu ambao sitaki kupige nao. Ah, najikuta mimi pale zangu maskani. Si umenielewa? There's no such a thing. Sijui eti alimpeleka soba akatoroka, uongo mtupu. Naye anajua kama ni uongo mtupu. Tulipata deal ya kwenda kuuza si kitu gani, nakumbuka Fela, na naongea Fela anajua, alimwambia Tale, Tale hii deal itakiwa usimamie, unarudisha hizi pesa kwa, oh shit, nimesahau that girl kule Spice, unarudisha hizi pesa zitamchanganya Chidi. Bimdo, yeah, unarudisha pesa kwa Bimdo. Bimdo anauliza swali Babu Tale, pesa nirudishe? Yes. Pesa nirudishe? Yes. 4 times Bimdo karudisha pesa nyingi sana ambazo zingeweza kusaidia sana. Haihusiani hiyo topic wako na kuonesheni kwamba people wanaongea saa zingine uongo. Sasa ukisema uongee kitu, wao wanaongea ukweli, oh, kamloge, kamfanye hivi, kambanie, kamfanye hivi, msimuite kwenye show, msifanye hivi. It's okay. Hussein Machozi hayuko hapa. Hussein Machozi anacheza mpira Italy hapo, yuko vizuri tu. Si umeelewa? Na yuko vizuri tu, na hata Simba wala Yanga wala timu ya taifa. Na yuko vizuri tu. Si umeelewa? Kwa hiyo it's okay kama unaona mimi nikikwambia kitu baada ya kujifunza na uone kwamba Chidi anaongea kwa uchungu kutokana kweli kwamba ana uchungu kutokana kweli katusaidia sana watu wote. Wote katusaidia Chidi. Wote. Na hajawahi kutaka return. Lakini anaongea kwa uchungu na kutuonyesha kwamba kama hatutojifunza, okay, tutakufa wote baba. Tuheshimiane. Sawa. Mimi mnaniona ambaye nimeshazungumzwa navuta madawa ya kulevya, mlevi, mgomvi, mpiganaji, mpumbavu, mjinga, muhuni, hiki, vile, asikilizi, asaidiki, sifa nini, sifa nini. Nimeshinda tuzo yangu ya kwanza ya msanii bora wa Tanzania wa hip hop mwaka 2007. Kwa hiyo yoyote unaongea chochote unachokiongea, rudi mwaka 2007, jiangalie wewe ulikuwa nani, ulikuwa vipi na wapi. Mchango wangu mimi sio tu kwa BASATA, sio tu kwa COSOTA. Mimi nimedhulumiwa, watu wamefungua accounts, wamechukua pesa zangu. Yule Max ameiba, yule Max anaiba hela za watu, watu wote wanajua yule Max anaiba hela za watu. BASATA wanajua, COSOTA wanajua, wanajua wanapata pesa wapi, Boomplay wanajua. Nimeongea about that. Boomplay hata ukija ukisema unatutaja Boomplay, unatuchafulia kampuni yetu, whatever, unataka kunipeleka jail mimi, lakini wao Inabidi wajihukumu na waone aibu kwamba huyu msanii huyu CHIDBENZ nyimbo zake, je, katika hii nyumba yetu ya Boomplay tumewahi kumpost? Tumewahi kumpost? Wamenipost. Mnanielewa? Katika hii website yetu CHIDBENZ amewahi kuwa, hajawahi kuwa? Amewahi kuwa. Pesa yake tumepeleka wapi? Tumewahi kumwona CHIDBENZ akija hapa Boomplay kusaini hapa pesa? This a fake shit. Unaelewa sijui? Ndio maana mimi nienda Wasafi nikasema nimesamehe. Kwa sababu mimi najijua ninavyoishi maisha yangu. Mwanamke wangu anajua ninavyoishi maisha yangu. Mama yangu anajua ninavyoishi maisha yangu. Baba yangu anajua ninavyoishi maisha yangu. Washikaji zangu wanajua ninavyoishi maisha yangu. Na mimi najua ninavyoishi maisha yangu. If wewe unahisi umenidhulumu mimi ambaye niliandika mziki wangu chumbani kwangu peke yangu kwenye daftari, kwenye karatasi, then wewe unakuja unaudhulumu ule mziki, wewe upate pesa, wewe umpe mwanamke wako au mama yako au babako. Mimi nisimpe mamangu babangu Abdalla Mohamed Makwiro Hawa Idi Mwamanda. Wewe unaona wewe ndo mjanja. Kama mimi nikija nikicomplain kwamba bwana wewe umenichukulia hela yangu, wewe utaniambia ah, unajua ulisaini hapa, unajua ulisema hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi, and then you think kwamba you play. Safi sana, si ndio? Safi sana. Lakini yule MX mimi simjui na sijui alitokea wapi until alikuja na familia magorofani Ilala na kina Dito na kina Chiku na kina nani, akashirikiana nao until siku waliniambia amevaa sidiria, nikasema no, we don't accept that. Bwana huyu MX amevaa sidiria, then anacheka anacheka na watu, anachokona chokona, mara ameweka X, mara ameweka video ya hivi, nikasema no, we don't accept that. If naongopa, Dito anajua, Chiku anajua, wale vijana wanajua, wana familia, I don't lie. Yule mtoto wa MX alikuwa some type of way ya gay shit. Mimi nikasema we don't accept that. Tena I think nikamtuma Dito, nafikiri ndio Dito alimleta kutoka mambo ya Morogoro. I think ametokea Morogoro, amemwambia aondoke hapa. Since that day sijamuona until amekuja amedevelop. Sijui amekuja kuwa nani huko, yuko mitandaoni, yuko wapi na marafiki zake, yuko na kina Salama Jabiri, yuko na kina nani, yuko na kina Wai, yuko na nani, yuko na nani. People, right? Whatever umemwamini, whatever umekuwa naye, I speak as me, as Rashid Abdallah Mohamed Makwiro, I don't lie. Until whatever kapata marafiki wapya wa mjini kutoka La Familia Ilala, nikamwambia we don't accept that. Right? Yeye kuniletea mimi mkataba nyumbani kwa mimi akili yangu at that time ambayo I'm sitting in my house, I'm good, I'm okay, I don't think otherwise. Unaniambia hii mkataba whatever, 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 you gonna get money, saini hapa. Mimi sio chizi, lakini until nilisign hajawahi kuniletea pesa. The only mtu ambaye aliniletea pesa ni Kelly ambaye yuko Clouds. Kelly ambaye yuko Clouds aliniletea 500,000 wakati nakaa Kimara nyumbani. Nilimwambia natoka nje, tumekaa kwenye gari ya Kelly, kanipa 500,000. Sijui Kelly alinipa ile 500,000 katoa wapi? Yule MX whatever watu wanamchukulia na wanaomsupport ni wapumbavu wajinga kabisa, ambao hawaogopi maisha yao, ambao hawaheshimu jasho letu, ambao hawaheshimu kazi zetu, ambao pia hawajiheshimu na wao na kazi zao. Ni kijana ambaye amejua si mambo ya kompyuta, mambo ya ringtone na nini na nini, ameibaiba kabisa, akafanya kazi na Shilole, akafanya nani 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 nani, ameibaiba ameibaiba ameiba, anaishi maisha mazuri sana kwa yeye anavyoona, lakini si maisha mazuri sana. Mimi naishi maisha mazuri sana kwa naweza kutembea hapa Posta mpaka Ilala kwa mguu. Mimi Rashid Abdalla Mohamed Makwiro, hiyo ni life yangu ya kila siku, naweza kutembea popote pale.
Kapita usiku mchana saa 8 saa 9, watu wana mavisu na mapanga na manini, unajua Chidi yule kokote pale. Si umeelewa? Mimi naishi maisha mazuri sana. Because huyu mtoto hawezi kupita sehemu ambazo mimi napita, watu wanamkaba, watamchukulia kila kitu. Si umeelewa? Kwa mimi sijioni mjinga eti kwa kudhulumiwa na yule mtoto. Mimi namuona mtoto una tamaa na huna shukrani. Kwa sababu wewe ulikuja Ilala, mimi sijawahi kuja kwenu. Sijui iwe Morogoro, Shinyanga, Tabora, wapi wapi, sijawahi kuja kwenu mimi. Ila wewe ulikuja Ilala. Si umeelewa? Ulikuja Ilala ndani kwangu sebuleni na kuingia chumbani na kunya choo changu, kuingia na kutoka kwangu. Mimi sijawahi kuja kwenu, sijui mamako wala babako, sijui kakako wala dadako. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi sijihesabu yule amenidhulumu. Sihesabu hilo. Shauri lake na apate hizo pesa anazotaka kuzipata, na wajinga wenzake wanaomsupport na kupiga naye picha na kuenjoy club na kushare na kunywa mitungi na kuishi Masaki na kujiona okay, we good, Chidi crazy, stupid him, stupid me, right? Okay. Sijui Stamina kalipwa si milioni 40, sijui nani kalipwa milioni ngapi, kalipwa nani nani ngapi. Mimi nimefanya collab na kila msanii. Wewe nitajie wewe mwandishi, msanii gani sijafanya naye? Mtajie nani? Wewe nitajie msanii gani mfano? Nani? Sijafanya naye? Nani? Mtajieni nani? Albert Mangwair, Lady Jaydee, Trophy CJ, Shilole, nani? Mtajieni. Juma Nature, nani? Mtajieni. Mando Jole Bokaya, nani? Mtajieni. Sijafanya kazi na nani? Lacey, Harmonize. Oh wow, Harmonize sijafanya naye kazi. Oh yeah. Ni mtu katokea hapa. Lakini sio kitu bado. Kwa sababu sio kama nimefanya wote na wasanii wote. Si umeelewa? Lakini nani? Alikiba? Nani? Diamond? Nani? Rayvanny? Nani? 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 Tajie? Tajieni, nataka leo mnitajie waandishi nyinyi. Nani sijafanya naye? Nani?
Umefanya na A-list wote.
Mario? Mario nimefanya naye kwa Aba, wimbo hujatoka. Tayari piga magoti kabisa, bro, naomba nifanye chorus katika wimbo. Nani mwingine? Lunya nimefanya naye Dodoma, show ya Magufuli, hotelini chumbani. Kwa mara ya kwanza mimi narekodi nimekaa kwenye kitanda chini. I never do that. Nani mwingine? Nani? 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 You see? Alafu niwe mimi natembea kwa mguu, niwe na maisha magumu, niwe na maisha mabaya, nionekane mimi mvuta unga, mvuta bangi, nimechoka, nimepagawa. Kama watu wanaongea kwenye mtandao, ujamaa dishi limeyumba, ujamaa chizi, ujamaa si nini, beti si imevimba, si nini nini. Shit. Me? Wewe unaniambia dishi limeyumba 2007 ulikuwa wapi? Wakati mimi nashinda pa tuzo nimevaa suit. Mshikaji wangu Kaylin. K, what's up? Uko poa? Yeah, we go, we go. Yeah, you gonna get it. You gonna get it. Yeah. Na bado unashinda kusema bwana Chidi, what's up? Mimi bwana fulani bwana. Da, Chidi uko wapi mwanangu? Eh bwana njoo bwana. Eh bwana shika hii hela. Watu wana roho mbaya. Tanzania watu wana roho mbaya. Wimbo hujatunga wewe. Nimeandika mimi, nimetunga mimi, nimehangaika mimi, nimetembea mimi, nimeenda studio mimi, njaa imenishika mimi, nimefariji, nimehangaika mimi, nimetaabika mimi. Wewe unaweka wimbo kwenye akaunti yako na bado you don't even think about it. Kweli? Da! Hata kusema ni bwana nani wa naomba sasa namba Chidi. Ah, sina. Ah, okay. Nani naomba namba Chidi. Ah, sina. Okay, nani Mwana FA, naomba namba Chidi. Ah, sina. Na mimi mpaka unaipata kweli? Chidi mimi fulani DJ fulani bwana. Peji yangu ile bwana nimeweka manyimbo mule collab na Spark na Tudamani na Langa na DJ D na Stala na nani na nani na nani mule Malo na man, come on man, Chidi man, come on man. I get you man, I get your blood man. Shit, where you at man, Chidi? Njoo bwana. Ah, I'm sorry man. Tuache yote man, au vipi? Du, Makolabu hapa mpaka hapa man. Nyimbo zako hapa mpaka hapa man. Na video hapa ah, Chidi come on, chukua hii hela man. Si ndio mdogo wangu? Lakini bado people be like ah, come on you. Amtengenezi, mnaharibu. Mtoto nitayemzaa mimi atachukuliaje? Mtoto nitayemzaa Temba atakuchukuliaje? Mtoto nitayemzaa MB Dogg atachukuliaje? Mtoto nitayemzaa Soma G atachukuliaje? Mtoto nitayemzaa Soggy Dogg atachukuliaje? Na create anger. Oh, mtoto nitayemzaa Harmonize ndo noma eh? Tutapostiwa na kina Diamond watoto wao na Zari nini wamependeza kinoma noma vipi? Masuti nini na maua na mapicha nini au vipi? Kwa tujue kwamba akitoka Diamond anafuata mwanae. Hapa atashindana sina mwana mtoto wa Harmonize na Alikiba wewe. Mtoto wa Lina vipi? Ndio mama yake au vipi? Mnaua baadaye mnataka mwende international. Nani atupeleka international? Tusubiri twende international.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.